Mpenzi mtazamaji, Jumapili njema, Jumapili ambayo naamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, ukiwa umebarikiwa. Basi karibu sana katika kipindi chetu ambacho ninaamini ya kwamba unakipenda sana, ambacho ni cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Karibu sana. Mimi hapa nikukaribisha ni mimi wako Pastor Lucy Michael, ambapo nakukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa na neno la Mungu kutoka kwake Mchungaji Stephen Kivuva, ambapo ninaamini ya kwamba siku ya leo, asubuhi ya leo, Jumapili ya leo, kabla uweze kwenda kanisani na kuabudu Mwenyezi Mungu, hapa hapa kutoka Undugu TV utakuwa umebarikiwa pia. Karibu. Na kabla ya mtumishi wa Mungu kuweza kuendelea, tubarikiwe na wimbo. Karibu.
Karibu tena mtazamaji wetu Jumapili ya leo. Ni asubuhi njema ambayo naamini ya kwamba Mungu amekulinda na utazidi kuwa na wakati mwema. Wakati unapojiandaa ili kuenda kanisani, ni tumaini langu kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe na atakulinda. Lakini kabla uende kanisani, tutapata manyunyu ya baraka na Undugu, ama runinga yako ipendayo ya Undugu. Na ni tumaini langu kwamba utazidi kubarikiwa. Na kabla hatujapokea hili neno Jumapili ya leo, tupate kuomba. Baba Mungu wetu, tunakushukuru, sema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako ndani ya maisha yetu. Twasema ni asante ni kwa ajili ya mtazamaji wetu Bwana, ambaye umemwezesha kurauka asubuhi kujiandaa ili kuelekea kanisani. Bwana Mfalme, na kuomba ili ukambariki wale ambao waliabudu jana wa Sabato, pia tunawakumbuka ili kwamba wakawabariki, na hata wale ambao waendi wako na shughuli tofauti tofauti, naomba Bwana siku nyingine ukawakumbushe Bwana ili wakaweze kuenda na kukuabudu. Bwana ni asante, na hata tunakuomba kwa ajili ya walio wagonjwa, pengine hawatafika kanisani ni kwa ajili ya maumivu. Bwana nakuomba ili ukawafikie wakiwa kwenye kitanda chao cha wagonjwa. Bwana Mfalme, tusaidie na utulinde sisi sote, na tuendapo kulipokea neno lako, uwepo na neema zako na kibali chako kikaweze kuwa katika maisha yetu, na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu omba na kushukuru, amina. Mpenzi mtazamaji, jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka huko MBC Milimani Iveti. Nimetumaini yangu kwamba wiki yako imekuwa nzuri, weekend yako imekuwa ya kufana na shughuli zako za weekend zimekuwa nzuri. Na siku ya Jumapili unajiandaandaa, pengine ukiwa na uchovu, ili ukaweze kuelekea kanisani, na hata wengine waweze kuenda katika shughuli mbalimbali, wale ambao ni wa Sabato na wale ambao waliabudu jana. Bwana akubariki. Na wale ambao bado hamjaokoka muendi kanisani, tafuteni njia ya wokovu, kwa sababu njia pekee ya wokovu ni Yesu Kristo, ili tukaweze kuwa tunaandamana pamoja na muweze kuelewa ili neno la Mungu lasema namna gani kwa sisi sote. Kwa hivyo Bwana akubariki na akutie nguvu. Basi neno la Mungu siku ya leo tunakusoma kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 3, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafuateni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Huo wasia ni wa Paulo kwa kanisa la Wakolosai. Paulo alikuwa anataka kuwaeleza ya kwamba na waweze kuelewa kanisa la Wakolosai ya kwamba Yesu Kristo alikuja kuwafia, na wakati Yesu alikufa, sisi wa Kristo naamini ya kwamba tumefufuliwa pamoja naye, na Ukristo wetu sasa umesimamishwa imara kwa sababu ya ule wokovu ambao tumeupata ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Ningependa uelewe ya kwamba wakati Paulo alipokuwa anawaelekeza ama alikuwa analielekeza kanisa la Wakolosai, alitaka waelewe na wajulishe ya kwamba wao tayari wameshakuwa wamefufuliwa pamoja na Kristo, ama alikuwa anataka waelewe na wajue wameshafufuliwa, Na kama amefufuliwa, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa tayari amekufa, na wakati alifufuka alitupatia tumaini. Hata niko na wingi wa furaha ni kwa sababu Kristo amefufuka. Haingekuwa na maana kama Kristo angefufuka, lakini kwa sababu Kristo alifufuka na akaniokoa na akakuokoa kukufufua na kukufufulia kuelewa, kwa sababu ile damu ya Yesu, unahitaji tu damu ya Yesu. Ile damu ya Yesu ndio unahitaji peke yake ili ukaweze kupata ule wokovu. Kwa hivyo Paulo alikuwa anataka kufunza ama alikuwa anataka kulielekeza kanisa la Wakolosai wajielewe na wajue kwamba Kristo alikufa kwa ajili yao, na kwamba kama amekufa tayari ametufufua na akafufuka, na sisi pia tumefufuka naye, na injili yetu sasa imekuwa ya maana, kwa sababu injili haingekuwa ya maana kama Kristo angefufuka. Lakini kwa sababu tukiwa na ujasiri ndio kwa sababu Kristo mwenyewe alifufuka, akapatia ujasiri, akapatia nguvu. Wakati unajiandaa kuelekea kanisani, wewe ambaye umeokoka, ningependa ujue ya kwamba umefufuliwa pamoja na Kristo. Yesu ukiwa na nguvu, inuka na ushangilie na uambie Mungu, licha ya kuwa na matatizo haya na yale, mimi najua nimefufuliwa pamoja nawe. Mimi najua nimefufuliwa pamoja na Kristo, kwa sababu Kristo tayari amenifufua. Na Paulo akazidi kuwaelekeza waangazie sana yaliyo juu, sio yaliyo hapa ulimwenguni. Kuna watu ambao wanaangazia mambo sana ya ulimwengu, wanasahau ya kwamba tuna mahali tunaelekea. Wanakosa kuelewa kuna ufalme tunaongojewa, ama tunaongojea ufalme ambao umetengenezwa kwa ajili yetu sisi wa Kristo ambao tunakaa ndani yake. Na ndio sababu Paulo alikuwa anataka waweze kuangazia sana, kwa sababu alitazama na mtazamo wa mmoja na akaweza ona hawa watu na mtazamo mwingine, na mtazamo wao mkubwa pengine ulikuwa hapa ulimwenguni. Kuna watu ambao watazama tu mali zao hapa ulimwenguni. Kuna watu ambao watazama mambo ya mafanisi yao hapa ulimwenguni. Ni vizuri mtazamaji uweze kuangazia hayo na uweze kutunza mali zako. Sikatai, na mali ni nzuri, lakini zaidi ya yote tazama juu. Zaidi ya yote mwachilie Yesu kwanza atawale katika maisha. Hata wale ambaye hauna shughuli za kwenda kanisa, ati sababu unaenda kutazama, unaenda kutembelea mkwe wako, unaenda kutembelea watoto wako, unaenda kutembelea nyanya yako, unaenda kutembelea marafiki zako. Kwanza angazia, hatunaenda kuangalia mali zako. Angalia kwanza, achilia Mungu kwanza atawale, mpatie kipaumbele, enda muabudu. Enda kwanza muabudu Mungu. Aliyekuumba ni mkuu, aliyekuweka ni mkuu, na tayari kama amekuokoa, na wengine wameokoka na wamerudi nyuma. Wacha nikuambie, jitie nguvu tena, inuka mahali ulipo, inuka mahali ulipoanguka, na endelea na safari. Utembee ukisema mimi nitaendelea, kwa sababu ni Mungu ambaye amenifufua. Bwana Yesu asifiwe. Na uweze kuyafikiri yaliyo juu sana, na usikose kufikiria ufanisi. Sisemi usifikirie mambo ya vile utatunza vitu vyako, vile utatunza mali yako, ni vizuri. Na kwa sababu Mungu amekutumikia na amekubariki na hiyo mali, lazima pia ufikirie na utunze, lakini kwa kiasi, kwa kiasi kidogo sana. Kwanza ufikirie ufalme wa Mungu, kwanza ufikirie yaliyo juu mbinguni, kwanza ufikirie, kwa sababu Mungu alikuwa kwanza, kwa sababu Mungu alikufikiria akiwa juu mbinguni, na akaacha utukufu, akaacha ufalme kule mbinguni, na akasema wacha nifikie mwanadamu. Na ndio sababu alikuja akatuokoa na akafufuka. Wakati alipokufa siku ya tatu, Yesu Kristo akafufuka tena, akawa hai tena, na sasa ametufanya kuwa hai. Kwa hivyo Paulo alikumbusha watu wale wapendwa waweze kuelewa na waweze kujua kwamba wakati Yesu alikufa, Wamefufuliwa na sasa anataka wafikirie sana yaliyo mbinguni, yaliyo juu. Na ndio sababu anasema sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Yesu ndiye hutufichia uhai wetu, na umefichwa ndani ya Yesu uhai wetu, kwa sababu Yesu ndiye uzima. Yesu ndiye mkate wa uzima. Hata wakati unapojisumbua sana, Yesu ndiye mkate wa uzima. Kwa hivyo jitie mori, jitie nguvu asubuhi ya leo na useme hakika, haleluya, nimefufuka pamoja na Yesu, na kama Yesu amenifufua, najua ya kwamba nitaenda na yeye, najua ya kwamba atakuja kunichukua na nitaenda katika ufalme wa Mungu na nitaishi na yeye milele na milele. Amina. Bwana Yesu na asifiwe. Jitie nguvu mpenzi mtazamaji, na ujue ya kwamba kuna Mungu ambaye halali kwa ajili yako, kwa sababu kwanza alikufikiria. Kwanza wakati unapoamka, fikiria mambo ya Mungu. Wakati unapoamka, omba kwanza, jiweke katika mahali pako na uambie Mungu, nisaidie Bwana, nilikwamba kwa sababu nilikufa na wewe, nikafufuliwa na wewe, sasa nikuendelea na uzima wa milele nikikungojea. Na ujue hata nikifa, useme hata nikifa nitatawala tena na yeye Mungu, kwa sababu ni ufalme wangu umefichwa ndani ya Kristo. Ndiyo tumaini letu. Kanisa likakumbushwa la Kolosai na Mtume Paulo ya kwamba Yesu ameficha uhai wetu, na uhai wetu uko ndani ya Yesu Kristo. Uhai wako uko katika mali zako, uhai wako uko katika marafiki zako, uhai wako uko katika ndani ya Kristo, na uhai wako umefichwa pale. Mpenzi mtazamaji, elewa hivyo na ushikilie na useme, hakika uhai wangu uko ndani ya Kristo, na yule Kristo aliyeniokoa nitampenda, huyu Kristo aliyeniokoa nitamtumikia, huyu Kristo aliyeniokoa nitazidi kuendeleza habari yake, kwa sababu yeye ni Mungu wangu na ananipenda. Bwana akubariki, akutie nguvu, akuneemishe na akuongoze siku ya leo, na ufanye uamuzi. Hata wewe ambao huendi kanisa, fanya uamuzi. Hata wewe uliye gerezani, fanya uamuzi. Wakati kutoka pale kuelekea kanisani, kwenye nyumba ya kuabudia Mwenyezi Mungu, na upate baraka zake, kwa sababu wewe wako umefichwa ndani ya Kristo. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu na akupatie siri ya kuweza kujua uhai wako umefichwa ndani yake. Bwana akubariki, Bwana atuongoze, na Bwana alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, wasema asante ni kwa ajili ya wema wako. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema. Asante Yesu kwa sababu wewe wetu umefichwa ndani yako, na kwako tunajua kwamba kuna uhai, na kwa sababu wewe ni mkate wa uzima, zidi kutusaidia. Saidia yule rafiki ambaye Bwana ako pale nyumbani, hata pengine amechanganyikiwa na ajui leo aende kanisa ama akose. Bwana msaidie na umuinue. Yule mama, yule mzee, yule kijana anapoandaa kuelekea kanisani, ile jamii ambayo inaomba pamoja, ambayo sasa inajiandaa kuelekea kanisani, Bwana ibariki, na Bwana tubariki hizi zote na utuinue tukaweze kujua ya kwamba ulikufa leo ukafufuka, na sisi hata tumefufuliwa, na ndani yako uhai wetu umefichwa pale. Asante Yesu, kwa maana wewe ni mwingi wa rehema na hakika wewe si mwepesi wa hasira. Zidi kusaidia watu wako, zidi kuwainua na wasamehe dhambi na hatia zote tubu machoni pako ili ukaweze kutusamehe. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, najua ya kwamba umebarikiwa na ni tumaini langu kwamba Mungu atazidi kukubariki. Na hadi wakati mwingine tutakapokutana tena kwenye kipindi chetu cha Baraka, Mungu awe nawe na akulinde na akusaidie kwa mambo yote, na neno litaendelea.
Mtazamaji wangu, ni matumaini yangu ya kwamba mtumishi wa Mungu ameweza kutubariki sana, kama vile tu nimeweza kubarikiwa hapa.
Mtumishi wa Mungu ameweza kutuhimiza ya kwamba tuweze kuendelea sana kufikiria mambo ya mbinguni na si ya hapa ulimwenguni. Ukifikiria mambo ya mbinguni, baraka nazo utatembea nazo. Ukifikiria mambo ya mbinguni, familia yako nayo itaweza kuinuliwa. Ukifikiria ya mbinguni, hata pale kazini Mungu ataweza kutembea nawe. Hata ile kazi ambayo unaomba, Mungu ataweza kukufungulia mlango na mlango utakuwa wazi na utaweza kuona ukuu wa Bwana. Jina la Yesu liweze kuinuliwa na jina la Yesu liweze kutenda mema hata katika maisha yako unapofikiria ya mbinguni, lakini si ya hapa ulimwenguni. Nakutakia siku njema ya Jumapili. Ukienda kanisani, atafikisha salamu zetu huko, na Mungu akubariki, na Mungu abariki familia yako, na ilo hitaji lako ambalo umekuwa ukiomba sana, hayo mahitaji yako yote Mungu akaweze kusikia na Mungu akaweze kukutendea na kukujibu. Na kutakia wakati mwema. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikutakia Jumapili njema ambayo ni ya baraka. Barikiwa na wimbo tunapomalizia. Bye bye.